Mambo vipi mtazamaji wa Mzee wa Mikito MZK Info? TBC FM kupitia kituo chake cha vijana cha redio ya burudani kilitoa nafasi kwa vijana chini ya miaka 18 kushindana kutafuta mtangazaji bora ambaye ataendesha kipindi cha Hedhi Salama kinachodhaminiwa na Glory Party. Mambo yalikuwa hivi, ni kukumbusha kidogo wakati huu ambao nakutana na exclusive na washindi wawili kwa ufupi tu.
Wangu ni mimi Faraja Timotheo, nakuja na kipindi cha Nyota Njema hapa TBC FM. Karibu msikilizaji, tuungane na wewe na utatumia ujumbe mfupi kupitia namba 0713218576. Karibu tuungane na wewe sasa.
Ehe, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faraja Timotheo.
Una miaka mingapi?
15.
Uko form gani?
Form 3.
Unasoma shule gani?
Benjamin William Mkapa High School.
Kwanza ulijisikiaje kushinda?
Kwa kweli nilijisikia vizuri kwa sababu hii ni fursa. Kwa hiyo kama umepata fursa unatakiwa kuichangamkia. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana.
Umeshawahi kuwa na ndoto za kuwa mtangazaji?
Ya, ndoto nilikuwa nazo kwa sababu nakumbuka sisi kwetu tuna kingamuzi cha DStv. Sasa baba akutulipiaga mwaka mzima, sio mwezi. Tukawa tunaangalia tu TBC, TBC. Nikavutiwa na wale watangazaji, nikasema na mimi siku moja nataka nije kuwa mtangazaji.
Ulikuwa unavutiwa na mtangazaji gani wa TBC?
Elizabeth Mramba. Yaani ni wengi sana Elizabeth.
Uliwajua watangazaji kibao kipindi hicho?
Sana, yani sana. Kwa sababu nilikuwa najua lakini sio ile kama ninavyojua sasa hivi baada ya kuanza kufuatilia TBC.
Mtangazaji gani alikuwa anakuvutia?
Elizabeth Mramba.
Mwingine?
Anna Mwasioke. Paul Alphonse. Florence. Halid Gangana, Shamimu Mlacha, Chacha Maginga, Abdalla Nyanzi, ya Judy Senliza. Ni watangazaji wengi sana ambao nikianza hapa itachukua nesi itagharimu muda mrefu.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo katika hao wote yupi ambaye unafikiri unaweza kufuata nyayo zake?
Elizabeth Mramba.
Kwa nini Elizabeth Mramba?
Yaani napenda, nimetokea kupenda ufanyaji kazi wake. Na yaani najua kwamba anajali kazi yake, anaipenda. Na kwa nini na mimi nisiipende kazi yangu? Kwa hiyo yani nampenda sana Elizabeth Mramba kwa kujali muda na kazi yake.
Na kwenye utangazaji kitu gani ambacho unahisi wewe unaweza ukafanya kwa ajili ya jamii?
Katika utangazaji, unajua ukiwa mtangazaji wewe unakuwa tayari ni kioo kwa jamii. Kwa hiyo kama mtangazaji unatakiwa uelimishe jamii. Jamii ina mambo mengi sana ambayo hayajaelimika. Ndio kuna mengine yameelimika, lakini unapaswa kutumia chance yako ya utangazaji kuelimisha jamii katika mambo ambayo bado hayajaelimishwa katika jamii. Yes.
Asante. Niko na mshindi mwingine bana. Mzee baba. Eh? Niambie mzee baba Ivan.
Poa.
Ivan Francis, eh? Niambie wewe unaitwa jina nimetaja sawa sawa, eh? Au niambie jina lako mwenyewe vizuri.
Ivan Francis.
Ehe, uko form gani wewe?
Form 3.
Form 3. Unasoma shule gani?
Benjamin William Mkapa High School.
Ehe, hebu niambie. Wewe uliwahi kuwa na ndoto za kuwa mtangazaji? Na ulikuwa unavutiwa na mtangazaji gani?
Mimi nilikuwepo, yani navutiwa na rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anatangaza ITV. Ndo alinifanya mpaka mimi na mimi nipende kutangaza.
Na siku ya mashindano ulikuwa unawaza nini? Ulivyoona mashindano ukaona uliwaza nini kitu cha kwanza?
Mimi kwenye mashindano kwanza nilipofika pale sikujua kinaendelea nini. Mimi nimefika pale nimesikia wanapenda kutangaza atoke mbele. Mimi nikatoka, nikajaribu, nikaja kuambiwa kwamba umeshinda na andika namba mzazi wako ili mtapigiwa simu kwa ajili ya kuja TBC. Kwa hiyo mimi mwanzo sikujua kwamba kumbe hapa kuna kitu hichi kinaendelea. Nilikuwa sijui kabisa.
Yeah. Na nini kilitokea? Yaani wakati unakuja pale kwenye mashindano, kwani ulishajua mwanzo itakuwaje au ulivyokuja ulitoka darasani moja kwa moja ulikuta tushaanza?
Nilikuja pale nikakuta nyinyi mshaanza.
Na baadaye ulivyopokea simu, ulivyoambiwa utapigiwa simu, ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa na yani ile ya kusubiri kwa hamu.
Alafu simu haikupigwa. Hiyo moment ilikuwaje?
Ngumu sana hiyo. Ngumu bana.
Hebu tueleze ilikuwaje? Kwanza ulivyoambiwa utapigiwa simu alafu simu haijapigwa ukawa unasemaje?
Da, mimi nikasema da. Sema kawaida kwa sababu hata interview nyingi sehemu nyingi zikitokea unaweza kwamba mnapigiwa simu lakini hampigii. Sasa mimi nikachukua kawaida.
Lakini nashangaa kaja kupigiwa simu baadaye na nikafurahi.
Wewe Faraja, ilikuwaje ulivyoambiwa utapigiwa simu?
Kwanza nilirudi nyumbani siku hiyo. Niliporudi nyumbani nikamkuta mama. Nikamwambia, mama unaweza ukapigiwa simu muda wote kwa leo au baba. Akasema, kwani kuna nini? Nikamwambia nimefanya interview ya utangazaji pamoja na wadau wa TBC wamenichukua. Mama hakupigiwa simu kwa siku hiyo. Nikasubiri labda baba akirudi kazini ataniambia labda nimepigiwa simu. Anarudi bila majibu yoyote. In short nilijisikia vibaya. Nikasema da, nilivunjika moyo. Nikasema wametuambia atatupigia simu lakini hajatupigia. Lakini namshukuru Mungu, Jumatatu nimeenda shule nikaja kuitwa kwenye chumba cha mtihani. Tulikuwa tunafanya mtihani, madam akatuambia mnaitwa na headmaster chini. Tulivyoenda mimi na Ivan, mwalimu mkuu akasema andikeni namba za wazazi wenu. Tukaandika, tukamuelezea ilikuwaje. Then tunarudi nyumbani, mama ananiambia tayari washapigiwa simu. Kwa hiyo nilifurahi baada ya kusikia tayari wamepigiwa simu. Nilifurahi.
Kama kawaida umeona nimezungumza na washindi wa shindano hili hapa la vijana ambao wametoka Benjamin Mkapa pale shule ya sekondari. Hawa ni madogo ambao walikuwa na vibe kubwa sana na hatimaye wakashinda.
Mzee wa Mikito Nunu.